Neno la leo tuwaambie ndugu zetu, Bwana, tumshukuru Mungu, tunakwenda kumaliza mwaka, zimebaki siku chache.
Kabisa.
Mshukuru Mungu hata kwa mambo ambayo bado hayajafanikiwa.
Ndio.
Mshukuru Mungu hata kwa yaliyofanikiwa, lakini usisahau kwamba pumzi yako ulioipata leo ndio utajiri namba moja.
Wewe mjanja sana ambaye unataka kujenga kisasa kwa ujenzi mzuri kabisa, kwa vifaa vya kisasa na vyenye ubora.
Wa town huyo.
Waone Kemgongo Hardware.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini leo Disemba 5 ya mwaka 2025. Olivia Moses niko hapa, bila kusahau bwana, leo nataka jitambulishe mwenyewe.
Bwana uko na Damiano Haule Rebecca. Bwana wewe.
Kaijuma fulani hivi katamtam.
Kametulia.
Damian, mimi naipenda sana hii siku.
Acha basi. Kwa nini?
Uniambie kitu.
Kwa nini?
Naipenda sana.
Nishajua wewe.
Weekend yetu sisi ndio imeanza kama hivi.
Ndio. Ndio.
Kaijumaa fulani katamtam kazuri zuri. Bila kusahau pale tunaye mkali wa kamera, director Majani.
Yes. Sawa.
Kwa kwanza kabisa siku leo Disemba 5 tuna magazeti haya katika mikono yetu yenye mamlaka.
Ndio.
Tuna Mwananchi, tuna Majira na tuna Habari Leo. Kunani hapo?
Gazeti la Nipashe, Habari Leo na gazeti la Mwana Sport.
Karibu sana bwana Haule.
Asante sana Oli.
Mwananchi tunaambiwa hapa ulanguzi tiketi wapamba moto.
Bwana we, ulanguzi huo. Sawa.
Mtandaoni mabasi yamejaa, tiketi zauzwa vituoni kwa kificho, abiria walia gharama, wengine wakwama. LATRA yatoa suluhisho.
Bwana we, watu wanaibiwa sana sasa hivi.
Wanaibiwa sana. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Bei za vyakula, kasi ya ununuzi vyazidi kupaa nchini. Tunatunza vyakula ndani. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Mahakama ilivyoibana Jamhuri kesi ya Mange. Unaipata kwenye kurasa namba 2 pia. Sheta atoa msimamo wa umea wake.
Sheta huyo, mea mpya huyo.
Nurdin Biral.
Yes. Sawa.
Unaipata kwenye kurasa namba 2. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa shilingi bilioni 5 za CIC zatumika kulipa fidia za uharibifu.
We bwana we.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Karibu sana.
Gazeti la Nipashe. Kila siku bwana Nipashe, huyu gwiji wa habari anasema Butiku asema taifa linahitaji uponyaji. Tupone. Taifa hilo linahitaji uponyaji.
Uponyaji.
Ukurasa wa pili utaipata habari hii. Anasema hapa, asisitiza vijana wana hoja, lakini hawakupaswa kuhusisha fujo na uharibifu. Ataja mbadala wa kufikia maridhiano ya mwafaka. Habari hii ukurasa wa pili utaipata. Lakini anasema magari matano ya wagonjwa yanaswa yakiwa yanasanya abiria. Ewe bwana we.
Magari ya matano ya wagonjwa.
We bwana we.
Hizi ambulance au?
Ndiyo bwana. Yani sasa hivi watu ni wengi wanarudi, na watu wakiondoka mkoa wa Dar es Salaam wasirudi.
Wasirudi.
Wasirudi bwana.
Wabaki huko huko.
Sasa wanaondokaje bwana?
Wanatuachaje?
So unaona mji umepoa huo. Alafu ukiangalia pia magari ya kubebea wagonjwa. Na kuwaje tena unabebea abiria bwana?
Napoteza maana.
Bwana we.
Ndio.
Habari nyingine nasema hapa, Mange Kimambi kortini kisa cheti ithibati ya uandishi wa habari. Yes, waandishi wa habari sisi bwana tuna vyeti vyetu vya ithibati. Yes, cheti cha ithibati kinakutambulisha kwamba wewe mwanahabari, mwandishi, ndio.
Ni mwanahabari.
Ehe, hapa habari hii utaipata ukurasa wa 3. Yes, habari nyingine hapa inasema utafiti chuo kikuu wabaini shida kiafya mahali pa kazi. Utafiti huo chuo kikuu wamebaini shida kiafya mahali pa kazi, sehemu unayofanyia kazi.
Ndio.
Je, panakupa changamoto ya kiafya na nini? Kwa watu wamebaini sasa baada ya uchunguzi wao. Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe hapa. Kwako umekamata gazeti gani hapo?
Hapa nina gazeti la Majira, tunaambiwa wanafunzi 937,581 kuanza kidato cha kwanza mwakani.
Ndio. Bwana we, wanafunzi wengi hawa.
Ni wengi sana, na tunaambiwa ni sawa na 100% ya waliokuwa na sifa.
Sawa.
Ni ishara ya mafanikio ya serikali kuhakikisha kila anayefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi anajiunga na sekondari.
Ndio.
Unaipata kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa mapinduzi ya kuondoa urasimu katika utoaji huduma yaja.
Twende twende. Twende oli.
Kwenye kurasa namba 5 hapo.
Ah, tali.
Ndiyo. Sekondari 52 chuo cha VETA kufungwa nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Unajua nishati safi ya kupikia?
Tupikie nishati safi.
Gesi ni hivyo mambo ya kuni kuni haya.
Tusiharibu mazingira.
Kwanza kuni unaharibu mazingira, alafu pia pili afya yako mwenyewe.
Ndio. Na zamani ukipikia kuni sana moshi ule macho yanakuwa mekundu, unaambiwa mchawi.
Alafu ndio huwezi kuiona matokeo hapo hapo. Matokeo waga hayaji hapo hapo.
Baada ya muda fulani.
Ndio ataharibu macho, kifua na vitu kama hivyo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio. Ujumbe wa IPU watua Arusha, wateta na RC. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4. CRDB Insurance yalipa fidia bilioni 5 wateja walioathirika.
Bwana we. Watu wamepata sasa stahiki zao hizo.
Stahiki zao.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Dr. Migiro, Asharozi huyo.
Ndio.
Dr. Migiro atamani matukio ya Oktoba 29 yasijirudie.
Bwana we.
Kwenye kurasa namba 4.
Hilo tunaliombea hilo bwana.
Ndiyo. Trump asema Putin anataka kusitisha vita Ukraine.
Putin huyo.
Kurasa namba 19. Kwa kumalizia hapa tunaambiwa kukua kwa teknolojia kulivyofanya kila mtu mwanahabari asiye na maadili. Narudia.
Ndio.
Kukua kwa teknolojia kulivyofanya kila mtu.
Twende kazi.
Kwenye kifunga semi na kifungua semi tunaambiwa mwanahabari asiye na maadili. Kwa undani zaidi tembelea hiyo habari kwenye kurasa namba 9. Karibu hapo kwako
Gazeti la Habari Leo. Bwana we, Habari Leo, Habari Leo anasema serikali tunzeni amani tusigeuke wakimbizi.
leo. Kabisa.
Habari Leo anasema serikali tuenzi amani tusigeuke wakimbizi.
Leo
Tuenzi amani yetu. Bwana, tusigeuke wakimbizi.
wakimbizi. Na huo ndio uhalisia wetu, amani.
Bwana, amani bwana, Tanzania bwana. Ama sivyo?
Kabisa.
Bwana, tukiwa na amani kila kitu kinaenda vizuri.
Ndio.
Hapa anasema Simbachawene aonya vurugu hazijawahi kusaidia nchi yoyote. Dr. Migiro ataka taifa lilindwe, ajivunia ustahimilivu na umoja. Bwana, mimi sky hapo.
Sawa sawa.
Naruhusu niondoke?
Ondoka.
Naondoka namna hii.
Ndio. Ndio.
Anasema mahakama yatoa agizo upelelezi kesi ya Mange Kimambi.
Ndio, ndio.
Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 8 wa gazeti hili.
Gazeti.
Lakini yes, anasema kampuni ya bima CRDB yalipa fidia kama ulivyosema hapa awali.
Ndio.
Watu wanapewa stahiki zao hizo. Habari nyingine hapa, habari hii utaipata ukurasa wa 3, lakini habari nyingine anasema vijana wafunzwa fursa za kiuchumi mtandaoni.
Sawa sawa.
Mimi bwana nimemaliza kwenye gazeti hili la Habari leo.
Asante sana. Naomba nimalizie na gazeti la Wamachinga hapa.
Ndiyo.
Samia mgeni rasmi mkutano wa mabunge duniani.
Bwana we. Sawa.
Ndiyo.
Imekaa vizuri hiyo.
Watarajiwa kufanya jijini Arusha, wajumbe zaidi ya 1500 kuhudhuria.
Ndio.
Mrithi wa Dr. Tulia kupatikana rasmi kupitia mkutano huo.
Okay.
Kurasa namba 3 hapo.
Mkutano huo ndo utamtoa sasa kiongozi mkubwa.
Tutamjua nani ambaye amemrithi Dr. Tulia Ackson.
Sawa.
Ndiyo.
Sawa.
Kurasa namba 2 namba 3 unaipata hapo. Lakini tunaambiwa RC Chalamila awaonya wanafunzi wa NIT dhidi ya vitendo vya uharibifu wa miundombinu. Tunajua NIT ni chuo cha usafirishaji.
Ndio.
Kwa amewaonya wanafunzi kwenye huo mambo ya vitendo vya uharibifu wa miundombinu. Unaisoma zaidi kwenye kurasa namba 3. Bilioni 5.8 yawezesha shule za sekondari 52 VETA nishati safi ya kupikia. Bilioni 5.8 imeenda kwa ajili ya uwezeshaji wa nishati safi ya kupikia mashuleni, shule 52 za sekondari. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti hili hapa la Wamachinga. Tunaambiwa serikali yaimarisha miundombinu ya umwagiliaji, wananchi wapongeza. Unaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Dr. Migiro, tuna wajibu wa Tanzania iliyo salama. Tunao wajibu wa Tanzania iliyo salama kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Ndiyo. Kwa kumalizia kabisa hapa tunaambiwa kwamba wanafunzi 937,581 wachaguliwa kujiunga kidato cha kwanza Januari 2026.
Ehe.
Habari njema kabisa hiyo kwenye kurasa namba 3.
Bwana wewe.
Kunani hapo kwenye habari za michezo?
Kwenye habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti linaunguruma, linagomba, anasema wai Matola.
Ndiyo.
Bwana Matola amedumu Simba miaka 9 kama kocha msaidizi. Watu sasa wanasema wai Matola. Wadau wataka apewe timu, wenyewe afunguka. Wadau wataka apewe timu, mwenyewe afunguka.
Timu.
Matola mwenyewe amefunguka.
Amefunguka nini hapo?
Amefunguka nini? Basi upate nakala yako ya gazeti hili. Kwa Pacome Dube waizima Fountain Gate. Bwana wewe Pacome mchezo jana ameshindilia pale Msumari na Dube wameifunga Fountain Gate.
Mambo hayo.
Lakini jana pia Simba wameibuka na ushindi wao.
Ndio.
Magoli 3.
Sawa sawa.
Simba hao nao pia wamemtandika kule katika kwenye uwanja wa Generali Isamuhyo. Leo ndio leo. Habari picha hapa, unajua ameonyeshwa nani?
Nani?
Rais wa FIFA yuko hapa, amesema leo ndio leo. Kesho Jumamosi Aston Villa na Arsenal saa 9 jioni Villa Park. Bwana, mimi nimemaliza kwenye habari za michezo gazeti hili la Mwanaspoti.
Hongera sana kwa kumaliza hivyo.
Asante sana.
Tuambie tu watazamaji wetu kwamba tulikupo tuna magazeti haya.
Ndio.
Tuna Mwananchi, tulikuwa tuna Majira, tulikuwa tuna Wamachinga, na kwako hapo kulikuwa kuna gazeti gani?
Gazeti la Nipashe, Habari Leo, Mwanaspoti.
Asante sana.
Ndio.
Neno la leo.
Neno la leo tuambie ndugu zetu. Bwana, tumshukuru Mungu tunakwenda kumaliza mwaka. Zibaki siku chache.
Kabisa.
Mshukuru Mungu hata kwa mambo ambayo bado hayajafanikiwa.
Ndio.
Mshukuru Mungu hata kwa yaliyofanikiwa. Lakini usisahau kwamba pumzi yako ulioipata leo ndio utajiri namba 1. Mimi siongezi chochote, nimemaliza hapo.
Naomba na mimi niongeze. Hata kama hujaona matokeo tangu mwaka umeanza. Usikate tamaa hapa mwishoni.
Ndio, usikate tamaa.
Kwa sababu hujui njia za Mungu kwenye maisha yako. Ndio.
Sawa.
Yalikuwa yetu tu hayo kwa siku ya leo Disemba 5, Ijumaa fulani hivi.
Mtulivu.
Nzuri kabisa. Mimi hapa Olivia Moses, bila kusahau Damiano Haule, na nyuma ya kamera pale tunaye director Majani. Ndio. Na tuseme tu tunashukuru kwa kuwa nasi kwa siku ya leo na tukutakie weekend Iliyo njema.
Njema.
Wewe mjanja sana ambaye unataka kujenga kisasa kwa ujenzi mzuri kabisa, kwa vifaa vya kisasa na vyenye ubora.
Wa town huyo.
Waone Kemgongo Hardware.
Ndio.
Wanapatikana wapi vile wale?
Wakali wa suluhisho vifaa vya ujenzi wanapatikana Dodoma.
Wanapatikana ndio. Karibu sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.